Naitwa Hadija, naishi Mbezi Makonde na muda na miezi kama 3. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu alionitendea katika maisha yangu. Niliishi kwa dada yangu takriban miaka 4, takriban miaka 4 nilikaa bila mafanikio, nilikataliwa na ndugu zangu. Kila nitakachokifanya katika maisha yangu kilikuwa hakiendi. Ninakumbuka ilifika mwezi wa 5, niliweza kufika katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Niliombewa, niliongozwa sala ya toba. Baada ya kuongozwa sala ya toba, nikawa naendelea kuja katika kanisani. Nilivyokuja kuendelea katika kuja kanisani, nakumbuka nilikaa nikashauriwa na mchungaji, alikuwa mchungaji Asenga. Aliniambia, kavumilia, Mungu atatenda. Siku hiyo ambayo Mungu atatenda, dada yangu wa Mbezi Makonde alitoa mtaji wake akanifungulia biashara ambayo naifanya,
Piga makofi kwa Bwana.
ambayo biashara naifanya mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu, naona mafanikio yangu. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Baba yangu aliweza kuacha pombe na kufanya biashara nyingine.
Ongeza makofi kwa Bwana. Dada akatolewa utumwani pamoja na familia yake.
Napenda kusema kanisa ya Mlima wa Moto, Yesu yuko mahali hapa. Na pengine namshukuru Mungu, dada yangu aliyekuwa anaishi Sinza aliweza kufika mara mbili mahali hapa. Mungu alimtendea.